Wa pili baada ya Ibrahim amefikia umri wa uzee, macho yake yaoni. Maana mtu wa kwanza kuachilia baraka kwa watoto wa kimwili, sema mtu wa kwanza ni baba. Sema baba. Kama ulikosa neema ya baba, tafuta njia ya kupokea hiyo baraka kwa kumwenzi mama ambaye ameachiwa hiyo neema. Naongea na mtu. Kuna watu wengi leo wamedharau mama zao, wakajikuta wamekosa baraka ya baba na ya mama pia. Naongea na nafsi ya mtu. Akaambia, chukua mata yako na upinde wako na mishale yako, maana Esau alikuwa mwindaji kwa vipaji vya asili. Kaniwindie mnyama nimpendaye, paa wale mbuzi wa milimani. Kama kule ukielekea kwetu Iringa kwenye ile milima unakutana na mbuzi wengi wa milimani. Haleluya. Alafu nipikie chakula nikipendacho. Tafsiri nyingine nasema kisha nile, moyo wangu ufurahi ukibariki. Sema moyo ufurahi ukubariki. Ndio maana Mithali nasema mwana mwenye hekima umfurahishe babaye, bali mpumbavu ni mzigo kwa nani? Unajua maana ya mzigo? Hakuna kitu kibaya mama akubebe miezi 9 tumboni, alafu unakuja kuwa mtu mzima unafanya vitu ambavyo havina mkia wala kichwa. Hii kwa mama inaumiza sana. Wamama mara nyingi wanapenda kuzaa watoto ambao tabia zao zitafurahisha baba zao na wao pia. Kwa mama anapokuwa mzigo ni laana tosha. Ile tu mama kusema huyu amekuwa mzigo, hata kama hajatamka laana juu yako, tayari laana kwako. Na kwa baba, ile tu baba kuhuzunika, mtoto huyu ananihuzunisha moyo, kama hajatamka kitu ni laana tayari. Na wengi leo tunatembea na laana za kuwa mizigo kwa mama zetu. Na pili, kushindwa kufanya mambo ya kuwafurahisha baba zetu. Kaniwindie chakula kizuri nile, moyo wangu ufurahi ukubariki. Baraka sio vitu, sio mali, sio nyumba. Baba anaweza kukuachia nyumba na mama, lakini kama hawajatamka neno la baraka kupitia moyo wa furaha, kupitia moyo usio na mzigo. Maana mama roho yake ikiwa na mzigo hakuna baraka, na baba roho yake ikiwa na huzuni hakuna baraka. Ndio maana mwana mwenye hekima mfurahishe babaye, mpumbavu ni zigo la mama yake. Shonakata. Usitumie andiko hili ovyo. Angalia kwa nini maisha yako yaendi. Umekuwa zigo kwa mama yako na imeandaa laana. Umekuwa huzuni kwa baba na laana imejenga. Roto shemiku shamata shikila doshenata. Ili pokee baraka kwa wazazi wako wa kimwili kwanza, jifunze kutenda mambo au kuwatendea mambo yatakayofurahisha moyo wa baba, yatakayoondoa mzigo kwa moyo wa mama. Maana Mungu aachilii baraka, anayeachilia baraka ni mzazi. Twende andiko la pili. Nimesema sichukui dakika yako ndefu. Nisome Mithali sura ile 23 mstari wa 22 na 23. Usikie habari ngumu sana ambazo zinatesa kizazi leo. Leo wanateseka si tu watu wa Kristo, hata viongozi wa siasa. Ukimwona kiongozi wa siasa akili zake mbovu, mkatili, hana utu, ni mnyama, basi ujue hana baraka ya baba yake na ana uladhi wa mama yake. Maana mama unapokuwa mzigo kwake, huendi kokote, hata kama ni nani, hauendi kokote.
Mithali 23 mstari ngapi?
Mithali sura 23 mstari wa 22 mpaka 23. Proverbs chapter 23, 22, 23.
Amen. Amen. Tasoma msaada wa Bwana.
Yeah.
Msikilizeni baba yako aliyekuzaa,
Naomba usome kwa makini. Msikilize baba yako aliyekuzaa.
wala usimdharau mama yako akiwa mzee.
Wala usimdharau mama yako rotoshekete akiwa mzee.
Inueni kweli.
Tulia hapo tu.
Amen.
Ni rahisi kumsikiza baba wakati yuko hai. Sawa sawa. Lakini baba akifa si rahisi kumheshimu mama. Naongea na mtu. Kwa hiyo Mama ni sauti ya mwisho, na ndio maana Mungu anajua wazi kabisa mababa huondoka kabla ya kina mama. Sawa sawa. Na wala usimdharau mama yako akiwa mzee, maana amebeba baraka mbili. Amebeba baraka ya mzigo wa mimba na amebeba baraka ya baba yako ya furaha ya moyo. Sasa ukisababisha huzuni unapokea laana ya baba, ukisababisha mzigo laana ya kwake, unakula dabo dabo. Sema dabo dabo. Leo tuna vijana wengi, tuna watu wengi leo wana mafanikio katika macho ya nje, lakini katika mioyo yao hawana mafanikio, hawana furaha, hawana amani. Ni wangapi leo tunalalia vitanda tena vinaita vya sofa, lakini baba yako bado analala kitanda cha kamba, tena kamba yenyewe ya miti ya nini, kama kule kwetu Kigoma ya miti yetu ile nini ya mawese, alafu kimejaa kunguni. Wewe unapiga laana mkeo kitandani kwenye kitanda cha sofa. Nisikilize, mama aliyekubeba tumboni yupo kwenye kitanda cha kamba. Baba Yeriaba aliyekubeba viunoni mwake akapanda mbegu kwenye shamba la mama yako yuko juu ya kamba. Nisikilize, mwana mwenye hekima anajua kumfurahisha baba. Neno hekima manake nini? Kabla baba hajakwambia na shida ya kiatu, unajua anataka kiatu, unanunua kiatu bila kukuomba. Kabla baba anajua ana shida ya chakula, unamletea chakula. Mama ana shida ya dela, unamletea tena dela la bei mbaya. Naongea na mtu, naongea na nafsi ya mtu. Hekima ina uwezo kuambia kuna kitu kimepungua kwa wazazi wako. Sasa unakifanya kabla wazazi hawajaomba. Mzazi kwa desturi hapaswi kuomba, anayeomba ni mtoto, sio mzazi. Naongea na nafsi ya mtu. Naongea na nafsi ya mtu. Ninaongea na nafsi ya mtu. Nisikize, laana ya wazazi wa kimwili Mungu hawezi ingilia mpaka umetengeneza. Kama hauelewi muulize Ruben alipolaaniwa na baba yake Yakobo, baba watatu wa imani.